Kuhitimisha Ramadhan, na wala tusishughulike na vyombo vya habari hivi vikatutoa katika makusudio, kwa sababu hivi vinatumika habari tutakazozisema hapa kupelekewa na wenzetu. Kwa hiyo sisi tuliofuatwa wala tusishughulike nazo, wacha mafundi waendelee na mitambo yao, na wao wakimaliza pia wakae wasikilize, wawaidhike, ili tupate faida inshallah katika masiku ya majeruhi, masiku yalobakia, masiku ya Ramadhani. Kwanza kabisa tunamwomba Allah ajalie saumu zetu ni saumu makbul, na kupitia hizi atuingize Allah peponi, na kupitia saumu hii atuepushe na makemeo yake, hasatan moto wa jahannama. Lakini kuna jahannama ndogo inawaka, na jahannama yenyewe ni misukosuko ya dunia, ni hizi tabu na dhiki tunazoishi nazo. Mimi naamini maisha haya yanapitia watu wengi, mtu akasema afadhali hata nife sasa, kukata tamaa, shida na dhiki na misukosuko. Fa aina tujadu saada, furaha inapatikana wapi? Furaha ina misukosuko mingi sana, na mara nyingine haidumu, hasa furaha hizi za kidunia. Umeenda kuoa vizuri, mnaishi vizuri, linatibuka tu la kutibuka, mmependana wenyewe, mtaka kutoana roho, mara mnaachana huku mnapendana. Pengine ushawahi kutolewa machozi na msamiati mapenzi, huo nao ni mtihani mwingine huo. Lakini pia maisha yakakuia magumu mpaka ukajuta kuzaliwa, kulala njaa. Hapa ukiuliza nani hajawahi kulala njaa unaweza usipate, ila kila mmoja ana historia yake. Ambia da, wewe acha shekhe. Kila mmoja kuna mwaka huo, wewe acha shekhe. Mwingine si mtihani wa njaa, mwingine mtihani wake kuumwa. Anakuambia shekhe, yani mimi hata ukiambiwa ningekuwa nishakufa usikatae. Na aliumwa kweli, kama alivyoumwa rafiki yetu shekhe letu Sheikh Chande. Mtihani aliopataga ile ni nusu kifo, ile ni nusu kifo. Hatukutarajia. Yote ni masaibu ya dunia haya. Sasa yataisha lini haya? Kwa hiyo ibada kama hizi za kujitolea, ibada ngumu, ibada mzito mzito kama hizi zikitujia, wala tusiwe na huzuni. Kuna vitu Mwenyezi Mungu ataka kuvifungua viende sawa. Kwa hiyo kujitolea kwa ajili ya Allah ni kitu muhimu sana. Mabwana, saumu ipo ukingoni. Kuna matarajio tuliyaweka hayajawa. Wakati Ramadhani inaingia, mashekhe walikuwa wakituhimiza kwenye magrupu ya WhatsApp, kwenye Facebook, kwenye Insta, utakutana na vimessage vinasema, jamani, bado siku 27 iingie Ramadhani. Kwa hiyo ni ukweli, kuanzia Rajab tulipata message za istidad, za maandalizi kuingia Ramadhani. Mpaka mwenyewe matangazo yanakuwa mengi, jamani, Ramadhani haiko mbali, Ramadhani haiko mbali, mpaka unauliza kwani tunafunga lini shekhe? Naambia baada ya mwezi tu Ramadhani, tupo Shaabani hivi. Sasa ndani ya Rajab ulikuwa umegubikwa na maasi, kuna zinaa ulikuwa uwezi, kuna suka. Ndani ya Rajab uliambiwa ni mwezi mtukufu, na wenzio walianza kufunga, bado ukawa unaendelea na uzinifu tu, uzinifu tu, uzinifu tu, ukorofi tu, ukorofi tu, wizi tu, utapeli tu. Nafsi inakuambia kwa sababu shetani hajafungwa. Inshallah ikiingia Shaabani nitaanza kufunga funga niache. Shaabani ilivyoingia Ndio kabisa mwisho ukajikuta katika watu waliovunja jungu na wewe miongoni mwao. Kesho kutwa ni Ramadhani, unajipa hope, ngoja nikafanye tu kama zinaa ya mwisho, kama kuagana. Ukifika pale hufanyi zinaa ili kujiona umejikomesha, unamalizia na liwati kabisa, na hayo umeyafanya ukitiania kwamba sasa nikiingia Ramadhani inshallah nitajitutumua, nitakuwa sawa. Lakini Ramadhani ilipoingia hata juzuu moja hujasoma. Kumi la mwanzo tarawehe moja, tarawehe moja hujasali, shehe wangu. Ramadhani imeingia uko vile vile. Mara nyingine hata kuswali hujasali, na saa nyingine unaachia tu kufunga. Unaenda wapi sasa we? Utarehemewa na nini wewe? Yaani katika hii dunia, katika mwaka huu, miongoni mwa waliopata hasara kubwa ni wewe uliofanya hivyo. Tokea Rajab, tokea Shaabani umeonywa, nafsi ishakuwa kilema. Maasi ni ugonjwa kuliko ukimwi. Maasi yanalemaza. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuhusia Muadhi bin Jabal mambo 10. Miongoni mwa mambo yale akamwambia, kufanya yaloamrishwa ni kwepesi kuliko kuacha yalokatazwa. Sawa jamanini? Sasa we kama ni mjanja, ili uwe mcha Mungu zaidi, kazana sana kupambana na kuacha yalokatazwa, kwa sababu ukiweza kuacha dhambi unapata taufiki ya kufanya yaloamrishwa. Ukishindwa kuacha dhambi, ukitenda dhambi inakula hata yale mema. Kwa sababu ya dhambi unatia nia inshallah qiyamul laili leo, unakuta hata sala ya asubuhi inakushinda, mbona siwezi? Kwa sababu ya dhambi nitakaa darsa na mimi hukai usomi, nitaenda Maka na mimi uendi. Shehe wangu ni dhambi tu, dhambi tu. Kuacha dhambi ni muhimu zaidi. Kwa hiyo kuacha yaliyoharamishwa ni kugumu kuliko kufanya yaliyoamrishwa. Kwa hiyo kufanya yaliyoamrishwa ni kwepesi kuliko kuacha yaliyoharamishwa. Mnasemaje? Kusema tu subhanallah, alhamdulillah kwepesi. Kuja kuadhini msikitini na kusalisha watu kwepesi. Lakini ndo mwanamke kapita mbele yako uache sasa, unaonaje jarima yake? Umeitwa kwenye machafu sasa. Ndo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alituonesha zawadi, akasema sab'atun yudhilluhumullahu yauma la dhilla illa dhilluhu, miongoni mwa watu siku ya Kiyama watakaopata zawadi ya kivuli cha arshi yake Allah, miongoni mwao akasema shabun, ni kijana, da'atuhu mraa, ameitwa na mwanamke mrembo, dhata mansibin wa jamalin, mwanamke mrembo yule, anazo pesa, anayo mandhari mazuri na ana uzuri. Akakuita, bwana njoo ya akhi, nakupenda na kulove. Alafu kijana yule akasema inni yakhafu Allaha rabbal alamin, mimi bwana siji, hiyo ni zinaa tu, naogopa kumwasi Mwenyezi Mungu mlezi wa ulimwengu mzima. Hii zawadi anatoa mwenyewe Allah, kwa sababu jambo hili ni ndoto, wenyewe tunajua, hatujaitwa, tunafuatilia wenyewe. Unatafuta tafuta pahala pa kuvunja amri zake Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa unakuta Ramadhani 10 la mwanzo hujafanya kheri yoyote, Ramadhani 10 la pili kwishilia mbali, ukusoma hata Qur'an, tarawehe moja hujasali. Hivi sasa hili la tatu lenyewe lishakwisha, yamebakia masiku machache, lakini bado tunakuambia usikate tamaa, usikate tamaa, kuwa na rajaa na matumaini, japo siku mbili za Ramadhani ukirudi kindaki ndaki kwake Allah, Allah anakupokea, Allah anakupokea.
Kwa hiyo hizi siku hizi zidisha sana kusoma Qur'an. Hizi siku hizi lia sana na Mola wako, zidisha sana. Hizi siku hizi simama usiku. Hizi siku hizi sitoki Masjidi Islahi tarawehe mpaka imamu anachukua viatu vyake na mimi ndo natoka. Hizi siku hizi kesha msikitini siku zote, usikose mkesha. Hizi siku hizi. Hizi siku hizi ni siku muhimu sana, hizi ni siku za mwisho za Ramadhani. Mambo mengine ambayo ni muhimu sasa, tuangalie hali za watu, watu tunaoswali nao, tujaribu kutia furaha katika nyoyo za watu. Afdalul amal ba'da alfaraid idkhalu sururi ala almuslim, jambo la kuwafurahisha watu ni amali bora baada ya amali za faradhi. Mbele kuna sikukuu ya Idi inakuja. Kuna watu wamefunga kidogo kwa dhiki na shida na tabu, hawana cha kukifuturu. Mtu kaenda mbio, kashindwa kumfuturisha mke wake, kashindwa kuwafuturisha watoto na vitoto vidogo. Sasa hivi sasa kwa uwezo wa Allah tunakuja kwenye Idi. Sasa wameshindwa kufurahia kwenye kuftari, basi wafurahie mwezi mzima walioufunga. Tuwasaidie majukumu hasatan katika nguo za sikukuu. Slogani yetu ya kipindi hichi na Ramadhani hii tunasema Idi isiishie zakatul fitri tu peke yake, watu wale wafurahi, lakini ingiza furaha kwa njia tatu. Mtafute yule mtu ambaye amesongwa na mzigo mkubwa wa madeni, msaidie kulipa madeni yake ili aone faida ulioipata baada ya mwezi wa Ramadhani kuondoka. Mtu wa pili, mlipie kodi mtu ambaye anadaiwa sehemu ya kuweka ubavu. Katika deni linalouma ni deni la kodi, kwa sababu kodi huwezi kupakimbia, ndo unapolala. Hakuna kona kona kwenye kodi, na wenye kodi wanadai kwa nguvu kabisa. Tena utasikia hiyo hela naitaka kwa ajili ya sikukuu, shehe, utanipa hela yangu au utahama? Hawana maneno mengi. Unamkuta mtu kichwa hichi, pressure, kodi. Lakini jambo la tatu, tusaidianeni hapa kwenye nguo za sikukuu hapa, tuwavesheni mayatima, tuwavisheni wanawake waliotalikiwa wajane, tuwavisheni waliofiliwa, na sisi wenyewe waume kwa waume hali zetu zinatofautiana. Yule ambaye ameelemewa anapelekeshwa, msaidie, msaidie kumpelekea sikukuu hii ya Idi, kwamba shekhe bana, sijui familia yako ina ukubwa kiasi gani, lakini shehe wangu, ili sikukuu iwe vizuri kwako kunatakiwa shilingi ngapi? Ah, mimi nikipata laki tu mimi mwenyewe hata nsivae, kipata mke na watoto laki tu shekhe inanitosha. Mwingine atakwambia shekhe, nishapata bado mtoto mmoja, tena ni yule mdogo wa mwisho, kila saa analia. Nikipata tu shilingi 25,000 nikiingia hapo Kariakoo mtoro hapo basi. Wallahi mwezeshe, unaweza ukatoa shilingi 15,000 ya kununuliwa kijora, mtoto akafurahi na Idi ikapita, na Mwenyezi Mungu akakubarikia sana uchumi wako. Kwa hiyo tuwezeshane Waislamu, na ili tuwezeshane tuanze sisi kwa sisi msikitini kwanza. Yaani kabla ya kutoka nje ya msikiti, sisi tunaoswali humu msikitini tuangaliani hali zetu sisi wenyewe. Mambo ya mwisho kwa umuhimu wake, ikiwa Ramadhani imeisha, zimebakia siku chache, hizi siku chache tujitahidi sana tuitafute Lailatul Qadr. Na hii Ramadhani hii ambayo hukusali hata tarawehe moja, sijui kama mwakani utaipata tena. Inawezekana ndo Ramadhani inakuaga, na inawezekana kabisa ndo bye bye kabisa. Sasa kwa ajili yake haya masalia ya ibada zilizobakia, tufanyeni kama ndo tunaaga, kila mmoja yoyote, hata kama ulishasali, kila ukiingia ndani ya tarawehe yako sema mwakani mi sipo tena, naweza nsiwepo mwakani, hebu ngoja nifanye tarawehe yangu ya mwisho, hebu hii Lailatul Qadr niipate, pengine sitopata. Fanya hayo kwa umuhimu mkubwa kabisa. Jambo jingine, Tujiandae na sikukuu ya Idi. Ni wajibu wetu tumwombe Allah atufikishe sikukuu ya Idi. Na ile sikukuu ya Idi kuna mambo yamekatazwa. Miongoni mwa mambo yaliyokatazwa, kukasirika siku ya Idi mpaka ile siku iishe. Mambo ya makasiriko siku ya Idi haitakiwi kabisa, kwa sababu ni siku ya sikukuu ile, ni siku ya kufurahi. Kwa hiyo hata kama una kerokero, unafokafoka siku ile, kuwa mpole kwa ajili ya Idi. Wanawake wawili waambie kabisa, mkikanyagana miguu kesi itakuwa usiku, ngoja kwanza Idi ipite. So ile siku, laqad adhana Allahu lana bilfarhi wassurur, Mwenyezi Mungu mwenyewe ametupa idhni ya kufurahi, kushangilia, kusherehekea. Na kufurahi ni sehemu ya ibada vile vile. Furaha kwa mwanadamu imewekwa maeneo mengi kuliko huzuni. Kila kitu unachokifanya katika maisha yako kinakupa furaha. Si unaona ukila, kula ni uhai, kula ni jambo la wajibu, la lazima, lakini nani ambaye kila haenjoy? Mwenyezi Mungu wakati wowote wa kula akakupa ulimi, akautilia ladha za kila sampuli. Kuna wakati ukila unaona vyakula tamu hivi, kuna wakati ukila unaona vyakula hivi vya ugwadu ugwadu hivi vikali vikali, pilipili, lakini vitamu. Ina maana hata wakati wa kula pale kuna furaha imewekwa pale. Wakati wa kusikia pia Mungu kakupa masikio uwe unafurahi. Wakati mwingine unasikia vitu mpaka mwili unacheza, unaenjoy. Unaweza ukasikia maneno ya kuchekesha tu, ha ha ha, yameingilia huku, unafurahi. Lakini kuna vitu ukiona tu, vitu vingi vya kuona vya furaha ni vingi kuliko vitu vya huzuni. Si unaona hata hapa tulipokaa, msikiti una nakshi kibao. Angalia huku kuna tiles, kuna viulembo ulembo fulani, kuna mafeni, kuna nguzo hii. Angalia mikeka hii. Hata watu walivyoumbwa na Allah, watu walivyoumbwa na Allah, ukiwatizama unafurahi. Utaona rangi ya Kihindi, utaona rangi ya Kiarabu. Hata hapa si unaona tuna kabila tofauti. Ukiangalia kitoto cheupe kizuri, kitoto cheusi kizuri. Umeona? Kuna vitu ukiviona upendi. Ukiona panya panya, nyoka nyoka zinapita, vitu vingine upendi. Lakini kuna mandhari ukitizama furaha imetawala zaidi. Kwa hiyo vitu vya kuonekana vya kufurahisha ni vingi kuliko vitu vya kukusawijisha. Hata hisia. Mara nyingi kuna hali ya joto, kuna kipindi unaenjoy kwa joto lile. Mara nyingine kuna pahala pa baridi mpaka unaitengenezea hisia ile baridi. Pia hali ya kusikia sikia tafrani ni chache kuliko hali ya kusikia vizuri. Kwa hiyo kufurahi ni jambo la wajibu, na moyo ndio unapokea furaha zote. Moyo unapokea furaha zinazotokamana na ngozi. Unaweza ukagusana na mwanamke, hasa mke wako. Ukigusana unasikiaje? Unasikia raha. Umeona? Mke wangu mkono wake mlaini, wallahi hatari. Unagusagusa yale mashavu yake, wallahi wewe. Ile ni ngozi ile. Taarifa mpaka ndani ya moyo. Moyo si unafurahi au unanuna? Haya, mguse mke afu gusa na hapa ukutani, vinafanana. Maana nyingine unarudia kabisa. Wafikiri kwa nini Allah anachukia mazingira ya sokoni? Khairul biqa almasajid, sehemu Allah anazozipenda sana msikitini. Wa sharrul biqa as-suq au al-aswaq, sehemu zinazochukiwa na Allah sokoni. Nenda sokoni ukaone mambo yake, wanawaswaga wanawake, hey, hey, pita. Alafu unamkuta mtu anampiga kikumbo tu aguseguse ile ngozi yake. Ah, pole wewe, sitaki ugomvi wako. Ah, nenda zako huko. Alimradi tu, kwa sababu akigusa bila ridhaa kuna furaha anazipata. Si kwamba hakuna faida, kuna faida kugusana. Iltaqai basharati rajuli wa mraa, ngozi zikikutana ya mke na mwanaume kuna furaha inaingia ndani yake. Lakini Mungu kaziwekea zikutane kwa njia ya halali. Moyo unapata tu taarifa, leo nimeletewa furaha ya ngozi, nimeletewa furaha ya ulimi, nimeletewa furaha ya macho. Kwa hiyo sasa siku ya Idi ni wajibu kufurahi, na Allah ametuwekea kila mwaka tufurahie mara hizi mbili. Kaweka kuna furaha ndogo, kuna furaha kubwa. Ai, kuna Idi ndogo, kuna Idi kubwa. Sasa ile siku ya furaha ya Idi Ikiwa kufurahi ni jambo la wajibu, kuna vikwazo vinatokea: kukosa huduma, kukosa chakula, kukosa mavazi, kukosa furaha. Kwa hiyo wewe embu jiweke sehemu ya mhimili kutia furaha kwa wenzio siku ya Idi. Usikubali mtu akasononeka, moyo ukasononeka siku ya Idi. Tia furaha. Na kama mambo yamekaa sawa, na wewe mwenyewe vile vile usiwe kikwazo cha kumnyima mkeo furaha. Maana kuna wanaume wana maneno mabaya mpaka mtu anaona kama sio siku ya sikukuu. Vitu vidogo tu ushabwata, ushatukana, takutia makofi saizi asubuhi mimi. Wewe unaniona mimi, usinichukulie poa. Mpaka siku ya Idi, shehe wangu, unamkuta mwanamke kasusa, anywi chai tena, hamna sikukuu. Kwa hiyo pia usiivunje furaha ya mwenzio kwa mikono yako siku ya Idi. Na Ibilisi ataachiwa siku ile, atatafuta sababu mkosane, ivunjike furaha. Kwa hiyo kila mmoja ajue anafanya makosa kutia chuki kwenye moyo wa mwenzie siku ya Idi. Ndio maana watakaotangulia kufungulia, watakaochelewa pia tusiudhiane wala tusidhahikiane. Wewe ni siku yako ya Idi, siku ya furaha, unaenda kumtia mtu chuki ya nini? Unaenda kula embe mbele yake, hujauona mwezi wewe, watu washafungulia huko. Siku ya Idi haitakiwi maudhi na visirani. Tumefahamiana vizuri eh? Kila mmoja na uwanja wake, mwachie mwenzio furaha. Na ili furaha iwe sawa, kwanza tujitahidi sisi kama masuhulia, wanaume wenye kubeba majukumu, kila mmoja ajitahidi amuweze mkewe. Mke umvalishe na watoto wavae. Watoto wanavaa nini? Kiatu na nguo wavae. Halafu na we mwenyewe shehe wangu vaa kama inawezekana. Halafu kwa sababu ni sikukuu yetu, Allah ametuamrisha kutukuza miusimu hiyo, dhalika waman yuadhimu sha'air Allah hurumatillah, ile miusimu mitukufu sisi tumeambiwa tuiadhimishe, tuitukuze. Kwa hiyo kuitukuza Idi yangu, insha Allah, fundi, nyumba yangu naomba uipake rangi, chumba changu naomba kipakwe rangi, hapa naomba unifanyie tiles, naomba unifanyie renovation chooni na nyumba nzima. Shekhe, unajenga nyumba? Ambia kwa sababu ya Idi. Mmenielewa? Hamuoni wenzetu wa Kristo, ikiingia Krismasi utajua tu hii Krismasi, si ndio hivyo? Kila Mkristo hata maskini ndani ya chumba chake utaona kuna vile vimwelumwelu vinawaka na mti wa Krismasi. Nyie mna nini? Afu nyie mna dini. Siku ya furaha na siku si ya furaha haijulikani kwenu nyinyi. Lazima siku yenu muioneshe idraki, dalili kwamba bwana, yani ilitakiwa mpaka sasa hivi tufanye maandalizi, kwamba maandalizi yenyewe tuna jambo kubwa, jambo kubwa lenyewe shehe wangu, tuna sikukuu. Sikukuu hii ni Eidul Fitri, yauma yuftiru nas, dunia nzima tunakula mchana, tunapongezwa, tumemaliza salama ibada ya saum. Kwa hiyo sikukuu hiyo. Kwa hiyo unavyoniona hapa naenda mbio shekhe wangu, hapa naenda kumnunulia mamangu gauni, naenda kumnunulia mke wangu gauni, naeka kwenye friji vyakula na matunda. Siku hiyo naalika dada zangu na familia yote. Siku hiyo nitamtembelea anko, siku hiyo nitamtembelea nani, siku hiyo watoto wangu wavae. Sio mpaka uambiwe na mkeo, vipi mbona hatukusikii? Nendeni Kariakoo utaona watu wamejazana sasa hivi watafuta sikukuu. Hii ni sikukuu yenu, ni minal faizina. Kwa hiyo nyumba yako umeiandaje kwa ajili ya sikukuu? Kipando chako umekiandaje kwa ajili ya sikukuu? Nguo zako umeziandaje? Mwili umeuwekaje? We mtu siku ya Idi ana nywele kama mkichaa. Si unaona sikukuu ndogo hii ya kila siku, japo ndo kubwa Ijumaa, itakiwa kila Alhamisi tufanye usafi, kunyonyoa nywele kwapa, nywele za kinenani, kukata makucha marefu, usafi kwa ajili tuingie kwenye Ijumaa. Ndio maana Ijumaa ikasuniwa na makanzu meupe, mavazi meupe, na si wenyewe weupe, tumepiga mswaki, hatunya nywele kwapa wala nywele za wapi. Ijumaa sikukuu. Sikukuu. Sasa imeshaingia Idi hii, mtu hata kanzu itamshinda, hata kanzu itamshinda.
Itakiwa Ijumaa hii uringe, hata maskani uendi. Wewe viwanja vyako misikitini, viwanja vyako katika musalla, raha siku hiyo, siku hiyo raha. Si unaona hata wengine ikikutiwa na Ijumaa hata wasisali Ijumaa wakasali dhuhuri tu, kwa sababu ya uzito wa sikukuu ile, kwamba sikukuu mbili tunazikutanisha vipi bwana? Mimi bwana nishasali dhuhuri. Takbira ndo zinaendelea, Allahu akbar, Allah. Ndo maana anna Atiya radhiyallahu ta'ala anha, Sayyida Atiya anasema umirna an nukhrija alawatika walhuyadha liyashhadna alkhair wa da'wata almuslimin wa ta'tazili alhuyadha almusalla. Anasema ile siku kwa sababu ni siku ya sikukuu ya Idi, tumeamrishwa mpaka vile vijakazi, house girl, usimwambie mama we pika hapa, tukija sisi tunakuja kula tu, aende. Mwambie a, stopisha kazi idini. Walhuyadha, na wanawake walokuwa wachafu wako periodi waende kwenye Idi. Mtume asema liyashhadna alkhaira, Umma Atiya asema liyashhadna alkhaira, wakaishuhudie sikukuu. Wa da'wat almuslimina, na siku ya Idi dua zinakuwa mustajaba, waitikie dua za Waislamu. Watatazilu alhuyadha almusalla, lakini wale wenye hedhi tu kwa sababu ni wachafu wasikanyage ile sehemu tutakaoswalia. Hebu angalia, ushawahi kuona mwenye hedhi anaambiwa aende msikitini? Mama Aisha, ibada nzito kama ya hija, anasema falamma jiina min Sarifa hitu, tupo kwenye ibada ya hija, nilipofika sehemu inaitwa Sarifa Maka huko, hata wengine hatujaenda, tumesoma tu kuna sehemu inaitwa Sarifa basi. Sheikh Omar atatuambia hiyo Sarifa iko upande gani. Anasema hitu, nikawa mchafu. Mtume akaambia ifalu ma yafaluhu alhaj. Sasa mama, kwa sababu ushakuwa mchafu wewe, fanya yote mahujaji wanaoyafanya, lakini la tatufi hatta tatuhuri. Pale Maka tu usizunguke zunguke ile nyumba mpaka uwe msafi, sawa eh? Amepewa udhuru kawa mutahaidha kwenye ibada, lakini Idi asema walhuyadha, wachafu waende kwenye msala wa Idi. Sawa eh? Sasa wewe mkeo unamweka kizuka tu ndani tu, hamna kutoka, nendeni. Na ndio maana ili iwe sikukuu sana, kwenda kwa miguu ndo mpango. Dhihabu bilmash, mashaitu, nimeenda kwenye Idi kwa miguu. Kwa hiyo hata vurugu za mabodaboda safari hii wekeni bodaboda zenu pembeni. Kwenda kwa mguu, kutembea kwa mguu kuna kheri yake. Mavazi meupe, mmevaa vizuri, mnaenda kwenye Idi. Kwa hiyo hata mke wako mwambie, we mchafu mama, ni uwanjani pale, twende mama, ukaone tu zile takbir, Allahu akbar. Fil ula, rakaa ya mwanzo takbira ngapi? 7. Allahu akbar, Allahu akbar. Mikono inapendeza, vitu vinatia raha. Sasa Allahu akbar, Allahu akbar. Basi na wao wamekaa pembeni, ah, hatari hatari. Umeelewa? Sasa pale pale anajua tukitoka hapa, mambo ya kina mama, kuna nguo ya kwenda kuswalia Idi na kuna nguo ya kuja sakulia Idi nyumbani. Tumefahamiana vizuri eh? Shehe wangu mmoja, yeye kanzu ni shekhe, lakini yeye na kanzu, siku tunaenda kuswali Idi kavaa kanzu afu kaitia mfukoni kaikunja, ambia mambo gani shehe? Nikamwambia we vipi bwana, hii ndio siku ya kujiachia. Ah, mimi na kanzu yani hatupatani. Nikamwambia wewe una matatizo gani? Mtume mtaalamu anajua kutuvisha vitu vinavyotupendeza. Hey, achia kanzu, jiachie. Unajua ile siku ya Idi ndo siku ya show off, kuonekana nimepiga kanzu ya wapi. Tuna kanzu za Masri, tuna kanzu za Kisaudia, kuna kanzu za Kiimareti, ndo mavazi yetu, na ile ndo siku yake. Kwa lazima tu ukatuswalie na nguo za Kimarekani bwana?
Eh? Mwingine anaenda kwenye Idi na kapero hapa anaitia mfuko. Idi iandaliwe. Tafuta bakora yako. Utaona masela hawavai suna na wanajua hizi nguo za suna ndo zinazopendeza. Unajua kwa nini? Mbona wakienda kuoa hawaendagi na masuruali yao? Si mnaonaga? Hey, siku hiyo kapiga kilemba wasema huyu sheshe na huyu. Alafu na kapanga fulani kamewekwa hapa. Hatari. Na kabakora kake, yani unasema huyu ni Myemen, katoka Yemen sasa hivi. Kumbe kifaranga mmoja tu. Acha ndoa ipite uone habari yake. Sasa kilemba huwezi kufunga mpaka ukafungwe Ilala kwa sababu sio mila yako. Basi hiyo tabu anaopata akivuliwi kile kikivurugika, atakutengeneza nani? Basi muda wote, she usiniguse bwana, kitaharibika hichi, akapate kuolea. Umeshafahamu? Na wanaonekana watu kweli wanapendeza. Nakuta mwaluma ule mara umewekwa hapa umewekwa hapa, yani safi kweli kweli. Sasa ukijua hizi nguo Mtume anajua hizi nguo hizi libasu takwa. Allah asema khudhu zinatakum inda likulli masjidin, chukueni mapambo yenu mkienda msikitini. Mapambo ndio nguo hizi. Utaona hata wale wasanii, si wasanii, hata juzi wameoana hapa, wameozeshana, wanavaa mini sketi, wanavaa hivi, lakini siku ya kuoana utakuta baibui na makanzu. Umeshafahamu vizuri? Hey, ndo zinazopendeza nguo za heshima, zinakinga joto na baridi, afu zinapendeza. Haya, mtaka mseme Sheikh Othman yapendezi akivaga kanzu? Basi nitakwambia ushuhuda mmoja, wallahi Ramadhani mimi nishawahi kutongozwa na sister. Mnamjua sister wale wa vilemba wale, hivyo kavutika na mimi, atakaache ukatoliki asilimu ni muoe. Kilichomvutia kanzu zile ninavyovaa tu. Umeona vitu hivi? Ndo amiri wangu mmoja asema sisi ni matozi, lakini matozi wa suna za Mtume Muhammad. Hatari, hatari. Tumefahamiana vizuri eh? Hey, hata mtu akivaa nguo kama hizi anaonekana kijana, anaonekana kijana. Sasa hizi nguo siku ya Idi ndio sehemu zake. Kwa hiyo wanawake wale wakiwa wamesimama pembeni, wakisikia Allahu Akbar, wamekaa pembeni, mikono ile, wanaona kama malaika hawa. Wasikia Allahu, hata sura zake fupi fupi, ghashia, sijui na sura gani tena. Atafuta imamu mwenye qiraa kizuri, Bismillahir Rahmanir Rahim, sauti zile za zamani za kusalishia, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, ya khushui fulani hivi, umeona. Kisha baada ya pale inatolewa salamu, anasimama khatibu. Na khatibu siku ya Idi tumkumbushe, maana kuna watu kujiongeza mtihani. Haya, siku ya Idi ataja mambo ya moto. Moto wapi na wapi na siku za Idi bwana? Sijui mnanielewa? Haya, wewe uende msibani afu mawaidha yako unazungumzia pepo na kucheka na raha msibani, watu watakuelewa? Sehemu ya huzuni ilete vitu vya huzuni. Sasa siku ya Idi wallahi moto unawaka hapa, si kwenye moto baba, tupe vitu laini laini, tembelea ndugu, kuleni vizuri, taingia peponi, lete maneno mazuri. Sasa siku ya furaha yenyewe ndo umetutolea macho kweli kweli, moto tu moto tu. Hapana bwana, tuonee huruma. Hujui moto saa nyingine unaogopesha. Mshanielewa? Hey, waambie watu tupo kwenye Idi. Maana ya Idi sikukuu, furaha. Ndani ya Idi tumevaa vizuri. Uislamu unatufundisha kwamba siku zote itakiwa ni Idi kuvaa vizuri. Ndani ya Idi jamani, tukaleni vizuri. Uislamu unafundisha maisha yote tule vizuri. Ndani ya Idi leo tunatembeleana ndugu kwa furaha, maana yake tunashauriwa siku zote tutembeleane kwa furaha. Ndani ya Idi tupongezane, ndani ya Idi, ndani ya Idi. Basi unamkuta kila mtu katoka anacheka anatabasamu, lakini mtu katoka kwenye Idi analia, anaogopa, la senkifa. Sawa eh? Hata kuna kipindi Mtume alikuwa akiongea mambo mazuri. Qur'ani yenyewe inataja mambo mazuri kwa wingi zaidi. Sawa eh? Kwa hiyo na khatibu ajinoe mapema, atuandalie maneno matamu matamu. Sio kwa sababu maanake leo kuna vituko tena, na hili tulisema siku zaidi Ndio siku za kupiga tisa, sawa eh? Kwa sababu msikiti wa kule na huku wameungana, watu ni wengi. Tukikomaa pale sadaka milioni 3. Na mimi naulizaga jambo moja, lakini si kwa ubaya, msije mkaniandama, si kwa ubaya. Kila siku Sheikh Omar humu msikitini tunatoa sadaka. Sasa pale siku ya Idi pale ni uwanjani tu, hamna msikiti, hamna umeme. Zile sadaka tunapelekaga wapi? Za nini? Yaani mpaka siku ya sikukuu kukamuana mwanzo mwisho. Hiyo nguo yenyewe ya sikukuu nimekopa, unakuja kunitia na deni tena. Kwani haiwezekani hata mara. Sasa tumeswali mtaani, uwanjani, hamna hata bati, hamna hata feni pale. Tena mara nyingine umeenda na kimswala chako. Saa nyingine nimeswali chini na hapo hapo napigizwa sadaka. Sasa angalia hii sadaka isije ikawa inaenda kuwa kwa shehe ili sikukuu yake iwe vizuri, huo nao mtihani. Kwa hiyo kama hakuna haja ya kukamuana, tuache mambo ya kidini mepesi. Siku ya sikukuu michango mikubwa mikubwa ya nini? Pana msikiti pale? Pana msikiti pale? Au kuja kutuswalisha isha kwa nongwa? Au hela ya imamu ya nauli? Idi kwenda kwa miguu ndo sunna. Kama una hela sema tukupe zakatul fitri tumalizane, si mambo yako wazi. Lakini sikukuu hii tuachiane kidogo. Tumefahamiana? Maki hapa yashapangwa. Mi sikufichi, mi nishaambiwa mara nyingi, shejitahidi uswalie pale. Sasa nikasema Idi ni raha, kwa nini nisiswalie mtaani kwangu, nje nikuswalie huko mbali? Akaambia mchango uje uchangishe, ukitoka vizuri tunakupa asilimia. Bwana jitahidi, fulani anachangishaga tushapata pale mpaka 800,000 she. Jitahidi. Nikamwambia siji, kumbe nakuja kuchangisha bwana. Siji. Siji. Kwa hiyo twendeni na nia nzuri ya watu kufurahi. Ad-dinu yusra, dini ni nyepesi, na Mtume anasema yasiru wala tuasiru. Mambo mengi yafanyeni simple, mepesi, msiatie uzito. Na anasema bashiru wala tunafiru, wavuteni watu msiwafukuze. Kwani ukimpa mtu maneno mazuri amependa ile risala yako. Mbona inatokea mara nyingi, umetoa maneno mazuri, speech nzuri, umeswalisha vizuri, mtu akaja kukutunza tu kwa mapenzi yake, kaja kukutunza. Waislamu msiondoke, subirini, msiondoke, msiondoke. Leo siku ya Kiyama, huo moto, ilo kaburi, toa sadaka yako ili ukale wali, sio? Waislamu sasa hivi si wajinga sana. Lakini kama haja hiyo ipo, basi tuchangie, msije mkasema kakataza bure. Tumeelewana vizuri eh? Lakini mimi ndo najiulizaga tu, nza nini zile michango? Si tunakutanaga huko msikitini, lazima na pale tuchangishe. Kwa hiyo tukiona watu wamejaa kwa wingi, dili, au sio? Na wasoswali wamekuja leo watu siku ile ya sikukuu, baba nikuambie ukweli, watu hawana hela, wallahi hawana hela, washazimaliza madukani humo. Basi nikupe siri, hata Waislamu huwa wanapenda kuswali ile misikiti isiyokuwa na michango sana. Umeelewa vizuri eh? Si kwamba haina michango kabisa, si mnaona vile vibubu vile, mtu itakiwa achangie kwa imani yake, sio unamtia motoni basi. Unajua unaweza ukachomeka kweli. Sawa eh? Mtu akija tu fadhila za kutoa, mara nyingine shekhe, hapa nataka kutoa sadaka yangu msikitini, sawa eh? Anatoa eh? Sasa hivi watu wanaujua umuhimu wa kutoa. Kwa hiyo hali ndio hiyo msikitini kweli, tutasema jamani, si mnaona hali tulivyofanya msikitini eh? Umeme, spika. Lakini saa nyingine spika zenyewe za pale uwanjani za msikitini zile zile tulizonunuaga amplifier hamna cha kuchangia, soketi ya msikitini na 9 juu. Juzi nilihudhuria msiba huko nyumbani kwetu, pale pale kaburini, pale pale kaburini, huku tunazika, huku inapita sahani kacha kacha. Nikasema hii hatari, yaani watu huku anazika, kinapita kibeseni cha mchango mchango. Hizi hela za nini?
Nikasema labda marehemu atakapelekewa aondoke nazo, labda pale pale mchango mchango. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wanahamasisha kweli umuhimu, sawa, Kuna watu wengine kweli wasaidike, lakini watu wengine wallahi ni maisha yao, ni maslahi yao, ni ile tu kwamba wamekuwa mashekhe, lakini hawana tofauti na ombaomba, ila wao wanaomba kwa ajili ya kuchuna vipato vya watu. Hata Allah ndani ya Qur'an katika Sura Tauba anasema hakika ya maaskofu na mapadiri wale watawa wale wa Kiyahudi, yakuluna amwala nnas bil batil, wanakula mali za watu kwa batili. Lakini ukimalizia aya za saum, Allah pia akasema wala taakulu amwalakum bil batil, msiliane mali zenu kwa batili. Kwa hiyo siku ya Idi ni siku ya furaha, usimkomoe, usimkamue mtu kwa batili. Allah kakataza, Allah kakataza. Make mimi nilishawahi kukutana na nasaha moja hatari, mawaidha, nilikuwa mdogo nikaogopa mpaka nikaona nikitoka hapa naenda kufa sasa hivi. Shehe wangu nikaenda nyumbani, nikaenda kuvunja kibubu, nikakimbilia wale mashehe, nikaenda kuwapa hizo hela. Umefahamu vizuri? Hey. Kaenda kuwapa hizo hela. Sasa siku zimeisha, lakini pia siku hizi tujitahidi kujiombea wenyewe usiku. Lakini pia vijana, sikukuu hii ni sikukuu ya Kiislamu, sio sikukuu kama mnavyoona sherehe za mechi ya Simba na Yanga. Kwa hiyo chonde chonde, ujana tuuache, fujo tuache, kupiga miruzi na kuendesha magari ovyo, kuyayumbisha na kupiga magoma ya sofa kwenye magari, mambo haya tuyaache. Kupita na mabodaboda, hii sio sikukuu ya sifa, hii sikukuu ya kiheshima kweli kweli. Hii ni sikukuu ya kumdhukuru Allah, ni sikukuu ya upole kabisa, wala si siku ya fujo. Twende huko bichi, twende huko sijui wapi, vurugu kweli kweli. Isiwe hivyo, isiwe hivyo. Kwa hiyo pia wale watu ambao waliacha pombe waendelee kuziacha hata baada ya Ramadhani. Sio kwamba Idi mosi sasa pombe itanitambua alafu unafanya fujo. Inasikitisha, Muislamu siku ya sikukuu kakamatwa na polisi, alikuwa anapigana. Unapiganiana kitu gani? Hata watoto tuwadhibiti, Tutafute watoto udhibiti mzuri, tujue wanaenda wapi, toka na familia yako. Maanake kuna watu hatari. Fundi gereji mpaka siku ya sikukuu anaenda kijiweni ka. Haya mambo mengine hatari. She, kwa nini umekuja gereji unakaa peke? Kambia sijazoea kukaa nyumbani. Unajua kuna watu hawajazoea kabisa, akikaa nyumbani huona kama mgonjwa. Bwana, Idi tunakuambia kaa na shemeji yetu, kaa na watoto, kaa asubuhi mpaka jioni. Sasa siku ya Idi unaenda gereji wewe. Ah, mabosi wenyewe hawaleti magari, wapo Idi. Kwa hiyo na wewe kaa nyumbani. Ah, tukae tuangaliane na mke, hatoka tagombana tu. Kwa nini unatia nia hiyo? Badilika siku ya Idi, kaa pale nyumbani, sikiliza kasida, sikiliza qiraati, sikiliza mawaidha kidogo, pumzika nyumbani kwako pale. Na jengine naomba, lakini naomba wale wanaotudai kodi waendelee kutudai, watingishe kidogo, pengine tunacho wapate Idi. Lakini wakiona siku zaidi zishafika hatupewi, ujue huyu jamaa kakaukiwa. Tuwapumzishe kidogo kwa ajili ya Idi, sio mpaka siku ya Idi. Shehe, unanipa hela yangu unipi? Utakorofisha Idi ya mtu. We sema tu namnyamazia. Tena ikiwezekana, ili asiwe na hofu, mwambie shehe, naona umebanwa safari hii, basi mimi nakuachia hizi siku za sikukuu zipite, shehe wangu sita tuonane. Sawa eh? Sio mtu siku ya Idi anaingia usiku, anafanya kumwambia mke wake akilala huyo mzee niambie niingie. Anaingia usiku na wewe unamvizia pale, anatoka alfajiri, hana uhuru kwa sababu ya kodi. Na hata wale ambao tunawadai pia tuwape muda kwa sababu ya Idi. Kwa hiyo maneno yangu nasema dhalika waman yu'azzim hurumati llah, vivyo hivyo atakayetukuza vile vitakatifu ya Allah, Allah kaviheshimisha, miongoni mwao ni hizi siku za Idi, basi ndo uchamungu wa moyoni. Basi kufanya hivyo ndo jambo kubwa mbele ya Allah, ndo jambo zuri mbele ya Allah. Ukitaka uchamungu wa moyo, tukuza siku kama hizi.
Utazitukuza vipi? Wewe iwe sababu ya watu kucheka na kufurahi. Asiwepo mbele yako mtu akabaki njaa, akalala njaa, akawa na simanzi. Jitahidi watu wafurahi, usifanye fujo. Na hii sikukuu yetu tuitengenezee mazingira. Tengeneza nyumba yako, tengeneza choo chako, tengeneza mtaa wako, itapendeza. Usafi, mtu anaona mtaa mzima siku ile unafanya usafi, mpaka wasema huyu mzee ana nini? Ambia maandalizi ya Idi. Safari hii tuoneshe vifijo na shangwe na utisho wa kuipokea sikukuu yetu hii kuliko hata wenzetu upande wa pili. Unaona serikali sasa hivi imetuwekea mpaka siku ya Idi Day, wanathamini sikukuu yetu. Utakuta itafanyika kitaifa sikukuu safari hii wapi? Tumefahamiana vizuri eh? Na ukiwa na fursa hiyo nenda kajoini na wao, uongeze ule wingi, ukasikilize khutba samahata mufti pengine ndo anatoa au naibu wake au shehe wa mkoa, na wewe unajoini na wao pia, inapendeza. Mimi sijawahi kwenda, lakini ninavyosikia kama ni sijui ni Mnazi Mmoja, sijui ni Kidonge Chekundu, inaonekana kweli Uislamu uko juu. Zile takbira zinavyopigwa, hao wanatoka kule, hao wanatoka kule, hao wanatoka kule, hao wanatoka kule, raha ya hali ya juu sana. Kariakoo imechafuka, watu wanaenda kula Idi yao. Wewe ufikiri kwa ajili ya Idi, mbona watu wengine wanaweza wakasilimu? Inshallah Mungu atupe furaha ya siku ya Idi na atufurahishe mpaka siku ya Kiyama, mpaka ndani ya makaburi yetu. Nichukue fursa hii kukushukuruni ndugu zangu kwa kunisikiliza. Mwenyezi Mungu atujalie sote saumu makbul bifadlillah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.